Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, mimi naitwa Isri Mohamed na hii ni news updates kutoka hapa Global TV Online. Na leo Septemba 27 mwaka 2022 tumepokea taarifa kuhusiana na watu wawili wanaodaiwa kuwa ni wezi waliofika katika jengo moja la kampuni ya beting lililopo maeneo ya Mwenge karibu na kituo cha ITV Jijini Dar es Salaam wamejeruhiwa vibaya na wananchi wenye hasira kali. Baadhi ya mashuhuda wameeleza kuwa wezi hao walifika na pikipiki na kuingia ndani ya jengo hilo wakiwa na mawe na kumjeruhi mmoja wa wafanyakazi. Jeshi la polisi limefika katika eneo hilo na kuondoka na watu hao wawili wanaodaiwa kuwa ni wezi huku wakiwa wamejeruhiwa vibaya kutokana na kipigo kikali cha raia wenye hasira kali. Mimi naitwa Isri Mohamed, endelea kukaa karibu na Global TV Online kwa ajili ya taarifa na matukio mengi zaidi kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Usiache pia kutembelea website yetu ambayo ni www.globalpublishers.co.tz.
Alipojua ni wateja wakamnyonga. Walivyomnyonga, wamemnyonga, wamemnyonga, wanampiga huku wanamnyonga. Yule dada huku anapiga makelele, hamna anayemsikia. Mwisho wa siku yule dada akatoka nje analia mwizi, mwizi, mwizi. Wale wa DSTV ndo akamkimbiza. Walipomkimbiza wa DSTV wakamkimbiza akamkamata. Walipomkamata ndo akamleta. Yule dada anasema ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu. Mwisho wa siku akaanza
Anza jina.
Bana, wananiita Alifa, fundi magari hapa Mwenge. Ishu kubwa hapa ni wezi. Hao wezi wametokea hivyo. Hapo kuna Premier Bet, watu wana beti beti, wakaja hapa wawili wakaingia ndani huko wakajifanya kama wateja. Baada ya hapo wakazungumza zungumza, mwisho wa siku akamkaba yule dada. Unajua zile walipomkaba yule dada wakamchana na kitu hapo, walipomchana wakawa wanakimbia. Sasa yule dada akawa anaita wezi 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 wezi. Baada ya hapo ndo wakaja raia wakawavamia wale wezi, ndo kama mnavyoona hapa raia wamekuja wamepiga, maskari wamekuja wameandika.
Na hao jamaa walikuja na usafiri gani?
Walikuja tu na bodaboda, mwenye bodaboda mwingine kakimbia, kwa walikuja watatu,
Kwa mmoja kafanikiwa kuchomoka.
Mmoja akakimbia.
Na wenyewe walivamia wakiwa wana silaha gani humo ndani? Au ni mawe tu?
Wenyewe walikuja tu yani na kitu tu chenye ncha kali, sijui bisibisi ile, kwa walimchana ule mdada. Baada hapo wakaendelea safari yao.
Nataka nijue tukio lilichukua muda gani tangu wanaanza mpaka wanamaliza.
Tukio walikuja kama yani dakika 15 hivi, walijifanya kama wateja yani, unajua wamekuja pale nini, oh tunataka tubeti na nini. Kwa baada ya pale wakamvamia ule mdada, wamemkaba kabisa, kwa wakamchana ili wampone. Kwa baada ya hapo raia ndo wakatokea, wezi wezi wezi, wakapiga. Ndio safari.
Unaweza ukalea familia. Unaona blaza. Kwa kiufupi tufanye kazi. Haya mambo sio. Haya mambo sio, tufanye kazi. Nguvu tunazo. Bado si vijana kabisa. Ni vijana bado nguvu tunazo. Tufanye kazi. Tufanye kazi.
Bwana, dada mmoja, dada tupige story dada. Unaitwa nani dada?
Naitwa Doli Dorcas Christopher.
Doli nani? Tukio umelizungumziaje kama uliweza, kwa hali ilikuwaje na ushauri wako kwa vijana?
Yaani linatisha sana kwa kweli. Kwa vijana tunawashauri tutafute kazi. Si wenyewe hapa unapotuona toka saa 11 tuko tunatafuta kazi. Hapa tumekosa vibarua, tunarudi nyumbani ndio tunakutana na tukio kama hili. Kwa hiyo inatisha. Tunawashauri vijana wenzetu wafanye kazi. Wafanye kazi, sio waibe jamani, inatisha. Angalia watu wanavyopata shida wale wakaka jamani. Wanakufa muda sio mrefu.
Okay.
Inatisha sana kaka.
Shukrani. Tosha.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.